Utamwacha. Haleluya, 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 haleluya. Niseme wingi wa taarifa tunazozipata kuhusu Mungu sizo zinazotufanya tuendelee na Mungu. Mungu ambaye tuweza kusimama naye ni Mungu ambaye kazi zake ni dhahiri sana. Taarifa zenyewe, taarifa, kazi yake taarifa ni kuingiza imani ndani ya mtu. Taarifa inakuja kukuingizia imani kwamba Mungu yuko, lakini taarifa haiji kukufanya wewe usimame na Mungu. Yenyewe inakuongeza imani kwamba kweli Mungu yuko. Unaposikia ushuhuda, unaposikia shuhuda za kwamba kuna Mungu, unaposikia shuhuda za kwamba kuna Mungu, Mungu huyu amefanya 1, 2, 3 kwenye maisha yangu. Ukiomba kama mimi ninavyoomba, ukiimba kama mimi ninavyoimba, ukiabudu masaa mengi kama mimi ninavyoabudu masaa mengi, huyu Mungu atafanya kwako. Ile ni kukuingizia imani, lakini sio kwamba utaendelea naye kwa ulichosikia. Hutaendelea naye kwa ulichosikia, hutaendelea kwa taarifa uliyosikia. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, kusikia taarifa za Mungu. Unaposikia taarifa zinazohusu Mungu, kuna imani inaingia, kuna ufahamu unakuja kwamba Mungu yuko. Lakini ile kusikia kwamba Mungu yupo hakukufanyi wewe ukamwabudu huyo Mungu, hakutakufanya wewe uendelee huyo Mungu. Kuendelea naye ni baada ya kusikia. Ukisha sema kwambia mimi nilikuwa naomba masaa kadhaa, nilikuwa nikiimba kwa nguvu, nilikuwa nikiomba kwa nguvu, nikifanya ibada muda mrefu. Ile taarifa unayoisikia, kinachofuata ni baada ya kuifanyia kazi, matokeo yakaonekana, kazi ya Mungu ikaonekana wazi kwenye maisha yako, ndiyo itakayofanya na wewe uendelee na huyo Mungu.
Amen.
Mpendwa, nimekwambia watu wana taarifa za uwepo wa Mungu. Kote wanasikia kwamba Mungu yupo. Wote wanasikia. Yaani hata unayesikia wewe anasema kwamba mimi Mungu simwamini. Hamwamini ila anajua yuko. Sio yuko, anajua yuko ila hamwamini. Kinachotakiwa ni kumfanya huyu mtu amwamini Mungu aliyemsikia kwamba yuko. Atamwaminije? Atamwamini kwa taarifa ambazo zitatoka kwako. Utaingiza imani ndani yake. Baada ya kuingiza imani, ile imani imsaidie yeye ama imfanye yeye kwenda kutenda, kujaribu. Atakapoenda kujaribu akayaona matokeo, ndiyo na yeye ataendelea na Mungu. Hataendelea kwa sababu wewe umemuingizia imani kwamba Mungu yuko. Kile atakachokipata kwenye matokeo ndicho kitamfanya yeye amini kwamba Mungu sitamwacha. Kama wewe unaposema sitamwacha, na yeye anasema sitamwacha. Mpendwa, mimi niseme ukweli kabisa kabisa, Mungu tutakayemwabudu kwa sababu tumesikia taarifa yupo, hatutaendelea naye. Hata kuingia hasara, hasara kwa Mungu ambaye umesikia taarifa zake, huwezi. Huwezi. Unaweza kukubali hasara kwa sababu Mungu huyu una uhakika naye, umemthibitisha. Tena sio katika jambo moja, huenda ni katika mambo mengi mawili matatu. Yale uliyoyaona ndiyo unayosema kwa haya mimi Mungu nitamwamini. Mimi Mungu nita. Katika Yohana. Some Yohana wa kwanza. Some Yohana wa kwanza. Nisome Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana. Hapa anasema hivi. Nianze kusoma mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 1. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na masikio yetu yakalipapasa, na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi Ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Tuliusikia, tulisikia lile neno, tulilisikia. Tulikuwa na taarifa ya zile neno. Tumelisikia, tumelipapasa. Baada ya kulipapasa, tumelishika, tumelithibitisha. Ndilo tunalokuja kuwahubiri ninyi. Lile ndio tunakuja kuwahubiri. Ninakuambia Mungu yupo kwa sababu huyu Mungu amedhihirika kwenye maisha yangu. Nimemthibitisha kwangu, na kwa kuwa nimekwisha kumthibitisha, ndio nakuja kukwambia wewe kwamba Mungu yupo. Sizungumzi kwa habari ya Mungu niliyemsikia kwenye taarifa. Sio Mungu ambaye nilikuwa nasikia kwenye Torati, kwenye sheria kwamba kuna Mungu. Hapana. Sasa nimemuona kwenye mwili wangu. Ukitazama ngozi yangu inasema Mungu yupo. Ukitazama sura yangu inasema Mungu yuko. Ukitazama afya yangu, mimi sio yule ambaye alikuwa anaumwa tumbo mara kwa mara. Mimi sio yule. Mimi sio yule. Nimebadilika, nimebadilika. Nitazame. Nitazame, nimebadilika. Na hivyo ndivyo ambavyo waweza kuthibitisha Mungu wako uwepo wako. Juzi nilipokuwa nimetengeneza kaklipu fulani, nikawa nimekaweka kwenye status ya WhatsApp. Moja ya mtu aliangalia, ni kijana mmoja ambaye nilisoma naye, alikuwa ni rafiki yangu sana. Alipoiangalia alicheka alipoziangalia zile picha, kwa sababu ananijua nilikuwaje. Ni mtu ambaye mpaka leo mimi nikiongea naye habari za Mungu huwa anakwepa, hata nikimpigia simu anakwepa. Lakini alipoiona ile status ilibidi a comment pale, aweke jibu. Yaani ni kama alikuwa anakubali kwamba ni kweli umebadilika. Huyu ninapomwambia kwamba Mungu amenisaidia ni mbishi, lakini ninampa uthibitisho wa kwamba huyu Mungu aliyenibadilisha, hata kama wewe unamkataa, najua unajua yupo, lakini mimi simwachi. Simwachi. Simwachi kwa sababu kuna kipande alichofanya kwenye maisha yake. Lililo kwako kwa Baba tuliloliona, tulilolithibitisha kwa habari ya neno la uzima, ule uzima uliokuwa kwa Baba. Mpendwa, tulisikia Injili. Tulizisikia Injili kwamba Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Nimekuambia mimi nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini mtu mimi akiniambia Mungu anaponya, anasema hapana, kweli Mungu anaponya, ila wote walioombewa waongo. Anatoa ushuhuda kwamba nimepona, mimi nilikuwa nasema waongo. Waongo. Mimi nimehudhuria mikutano ya kina Moses Flora. Nimehudhuria. Nimehudhuria pale kwa sababu palikuwa sio pa nauli. Ni kama dakika 5 kufika mkutanoni kutoka nyumbani nilipokuwa naishi. Mikutano ya kina Jangarasoni. Nimehudhuria sana. Nimehudhuria akina Mwanani. Kuna ndugu mmoja yuko. Nasikia sasa hivi ni askofu sijui nani. Nimehudhuria. Kwa hiyo sio wanasema akina Kasunga, sio akina nani. Tulikuwa tunawafahamu. Hata waombeje, mimi nilikuwa nasema Mungu aponye. Waongo hao. Kwa nini? Ngoja nikwambie, nimekupa mfano wa mlemavu kilema, kwamba mimi sijawahi kumuona ambaye anatembea, aliyetupa magongo anatembea, sijawahi kumuona. Na bahati mbaya sana nyumbani kwa Mwaisabila, na mtumishi nafikiri unaelewa, palikuwa na ndugu mmoja pale alikuwa ni mlemavu, alikuwa anaishi pale nyumbani kwa mchungaji. Mimi nilikuwa nasema kama Mungu anaponya, kwa nini huyu ameendelea kuwa mlemavu anaishi hapo? Kwa nini? Amen. Sasa hivyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanitia shaka. Kuna watu nilikuwa nikiwaangalia pale pale kwenye ule mkutano. Sio umri ulikuwa mkubwa, ila tu maswali yalikuwa mengi kichwani. Kuna mzee wangu mmoja alikuwa anaitwa Mwakalibo. Ni kama mko wangu kwa sababu mazingira aliyokulia mama yangu ndo walikuwa jirani mlimani kule juu. Sasa mimi nikimwangalia akili zake unamuona kama haziko sawa. Nasema huyu Mungu mbona huyu hajamweka akili sawa? Ila ni mwenye juhudi sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa hajui. Yaani akifika mkutanoni hakuna ambaye alikuwa hajui kwamba yupo. Filimbi.
Inapigwa filimbi hapo ni kucheza na ruka kweli, na mwenye bidii kweli katika ibada na maombi. Lakini mimi nilikuwa nasema hapana, Mungu aponye. Kuna mwingine yule nimemsahau jina, sio alikuwa anaitwa nani? Yeye naye huyu mtumishi atakuwa anaelewa kama atakuwa anamkumbuka jina. Alikuwaga ni mtu mwenye kurukaruka kweli, yani kurukaruka sana pale uwanjani. Alikuwa anapiga mara nyingi suti nyeupe huyo mzee, ila naye zilikuwa kama zimefyatuka. Yeye ni kupiga Kinyakyusa mwanzo mwisho pale akianza kuimba Kinyakyusa, kata matawi ya mikambo kambo pale ni kuruka nayo. Lakini mimi nikiangalia nasema hapana. Hapana. Sasa mimi nasema hivi, kwa sasa ninaposema Mungu anaponya, sio kwa kuwa kuna mtu nimemwona amemponya, kwa kuwa mimi mwenyewe kwanza ameanza kuniponya na kuweka kinga ambayo imezuia mimi kufa. Ninamwabudu Mungu ambaye nimethibitisha. Nimethibitisha. Mpendwa, ni kwa mimi sioni shida kama kuna kuingia hasara, kama kutakuwa na hasara ambayo mimi natakiwa kuingia kwa ajili ya huyu Mungu, sioni shida. Sioni hasara. Sioni kama itakuwa ni hasara, kwa sababu ninajua hicho kitu hakitakuwa na thamani kuliko alivyofanya yeye kwenye maisha yangu. Mpendwa, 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 mimi tumbo lilikuwa linanisumbua sio kidogo. Mnaongeleaga vidonda vya tumbo. Mimi vilikuwa mateso kwangu kwa sababu mimi napenda maharage. Sasa wanakuambia maharage usile. Ukifika sikio umenunua tu chips, unatamani kuweka kapilipili kale, lakini wanakuambia pilipili usiweke kwa sababu ikishaingia tumboni ni moto, moto, moto unawaka, moto unawaka, moto. Nyie. Sasa mimi ninapoona kwamba kuna hivi Mungu amefanya hivi, hivi Mungu amefanya hivi, na yashusha maharage, kapilipili kakiwepo unakaweka tu unakashusha, hakuna shida huko tumboni. Hapana. Sikia. Tuko tunawapa shida mpaka watu, mtu anawaza anakuambia hiki unakula. Naambia hicho hapana. Anaanza kuhangaika. Mpendwa, maziwa ya mgando. Maziwa ya mgando ilikuwa ni kinywa, yani ni siku hiyo kuna mziki unaanzishwa tumboni, utasikia puku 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 puku. Lakini ni vitu vimeisha kwenye mwili wangu, sio wa mwingine. Kwa hivyo, kwa sababu ni Mungu aliyefanya kwangu, nasema huyu Mungu mimi simwachi. Kwa sababu najua ile gharama ile, nasema huyu simwachi. Tulikuwa tuna mashaka mpaka mara mbili mbili. Kuna wakati ukikutana na maji ya kunywa unasema hayataniletea madhara. Leo tunayashusha tu. Sasa haya ndio nasema kwamba Mungu uliofanya wewe kweli kweli, sina vingi, lakini uliofanya haya mimi nimeyathibiti, hata kama mwingine hayaoni, lakini mimi nimeyaona kwa macho yangu, kwa macho ya mwili wangu umeyatazama, umeshuhudia kwa jinsi ilivyo. Hapana, inatosha, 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 inatosha. Na hilo inanifanya niwe na tumaini sana na huyu Mungu, niwe na uhakika sana na huyu Mungu kwamba aweza kufanya tena, aweza kufanya jingine, lakini hata asipofanya jingine kwa hapa, hapana, usifanye kingine na tumbo nisiumwe. Usifanye kingine na tumbo nisiumwe, tutulie tu. Mpendwa, nye mnaongeleaga nini? Sikuumwa tumbo, unalala staili zote, mpaka tulianza kufundishwa na staili za kulala ukiumwa tumbo. Nakumbuka mimi alinifundisha bibi yangu, kwa sababu mimi tumbo limeanza kunisumbua nikiwa mdogo. Bibi yangu akaniambia tumbo likikuzidi sana, lala hivi, lala kifudifudi. Kwa hiyo ikawa ni shida. Wewe unaongelea nini? Unaongelea dawa wewe? Unaongelea dawa? Mimi za hospitali nilishachoka, nilisema hapana, kwa sababu na zenyewe utafikiri zinaniongezeaga kuuma tumboni. Mimi dawa za kuchanganya mwenyewe nilizifahamu. Tafuta mpaka kitabu cha Wasabato cha kuchanganya madawa. Matunda gani? Weka sijui vitunguu saumu sijui na nini na nini vyote. Lakini likigoma limegoma.
Likigoma, limegoma, limegoma, limegoma. Lakini nasema hapa hapa, huyu Mungu ambaye nimemthibitisha, mpendwa, mimi familia yangu wanajua. Hata kama mengine yote waseme Mungu hawezi, ila wanajua mimi nilivyokuwa napata shida tumbo, mimi wanajua. Wanajua. Wengine waumwage malaria, mimi malaria alikuwa hayana shida na mimi. Tumbo tu lina shida na mimi. Lenye linabadilishana staili za magonjwa yake tu. Utasikia sasa amweba. Sasa sijui tumbo limechafuka. Sasa linabadilishana ni staili za kuumwa. Ile magonjwa yote yako kwenye nini? Hai. Hapana. Hapana. Ni Mungu ambaye anasema. Tunamwabudu Mungu ambaye tumemthibitisha. Sio Mungu wa taarifa. Mungu wa taarifa wengi wamemsikia, lakini wameshindwa kumwabudu kwa sababu hawana uhakika naye. Wameshindwa kupata uthibitisho wa kwamba huyu Mungu ni kweli yuko. Wewe Mungu utakayeshikamana naye, uliyethibitisha. Mimi mpendwa, ngoja nikwambie. Uzuri huyu anayesema corona huyu hayuko. Hayuko. Kama corona mimi najua niliumwa basi, niliumwa mwaka jana, niliumwa mwaka jana. Sasa kwa namna ilivyoondoka, kwa namna ilivyoondoka, nasema hapana, Mungu wangu anaweza, kwa sababu tumbo lilisumbua sio kidogo. Huwezi kulinganisha na alivyoondoka corona, huwezi. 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 Huwezi, huwezi, huwezi. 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 Kweli kalikuja kale ka ugonjwa kale. Kweli kalikuja ka staili aina yake tu. Kwa staili aina yake kwamba nilitulia tu siku ile toka saa 5 niliyoenda nyumbani mpaka kesho yake saa 1 jioni. Ndio pale nikasema hapa adui amenipiga double. Amenipiga ya kwanza nikaugonjwa, ya pili sijala. Sasa nishushe kwanza mimi. Shusha msosi wa kutosha, maji kanisani. Tena bahati nzuri ilikuwa siku ya mkesha. Kanisani kwenye mkesha. Unafika pale unakutana na mtumishi Fred naye mpole mpole. Kumbe tumepigwa wewe. Baada ya kuta unazunguka nyuma nakwambia na wewe umepigwa nini? Nasema hapa tutiane nguvu. Kumbe tuko wewe. Maombi kesho yake asubuhi yameisha. Sasa yule alivyoondoka huyu ni mtoto sana, mtoto sana. Mtoto sana, mtoto sana. Mtoto sana, mtoto sana. Ye masharti yake ya kuvaa barakoa. Barakoa, masharti yake kukaa distance. Tulipewa masharti ya kutokula vyakula siku nyingi. Tulipewa masharti ya kukagua kagua, usinywe maji hayajachemshwa. Hivi acha wewe. Hapana. Mungu tuliyemthibitisha ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyo mimi naona ni Mungu ambaye uhakika ni mwingi sana. Siku za kumwabudu ni nyingi sana huko mbele. Nyingi sana. Kwa sababu nina uhakika naye. Yohana anasema lile lililokuwako tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, sio tu tuliliona. Mpendwa, unajua kuona na kutazama? Kuona na kutazama. Kuona macho kazi yake ni kufanya nini? Ndio maana wanasemaga macho hayana nini? Yanaonaga tu. Yaani kuona unaweza bahati mbaya. Yaani kuna mtu alikuwa amevua nguo. Kwa bahati mbaya ukagundua umeona, unabadilisha macho. Lakini kutazama ni kwamba umeona, sasa unaamua kukazia macho. Unatazama uone vizuri ili uthibitishe ni kweli. Tuliuona uzima, tuliuona. Tuliona. Sasa baada ya kuona sasa tunautazama, tumetazama kuthibitisha kwamba huu ni wenyewe, ni original huu, sio bandia. Sio bandia huu. Sio bandia. Mungu tunayemwabudu sio wa taarifa, sio Mungu wa taarifa. Mungu wa taarifa una uwezo wa kumwacha wakati wowote, saa yoyote unaweza kumwacha. Lakini Mungu ambaye tumemthibitisha anaendelea, anasema hivi, anasema na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Mikono yetu imepapasa. Yaani mpendwa, mimi nikiangalia mimi mwenyewe kweli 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 kabisa, mimi mwenyewe najiona, mimi mwenyewe najiona. Mimi mpendwa, ngoja nikwambie, kama ni kangozi kanaonekana hivi sasa, namshukuru Mungu. Kwa nini? Ngoja nikwambie, kuna watu Dar es Salaam wakienda uaga wananawiri nawiri ngozi kwa ajili ya kajoto joto kale, maji chumvi kidogo yale akioga, sio? Basi mimi nilikuwa napata shida. Nilikuwa napata shida kiasi kwamba mpaka nilikuwa naacha wakati fulani, mpaka mafuta unaanza kuchagua upake mafuta gani uache. Mimi ngozi ilikuwa inaanza kuchubuka utafikiri chatu. Vinaanza kutoka vyeupe vyeupe. Unaanza kuyaona mabaka mabaka meupe. Wakati wengine wananawiri. Sasa na nikirudi Mbeya, basi Mbeya ndo nilikuwa naona sasa ngozi inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sio hii ya kawaida. Lakini kwa sasa angalia, wanasema Mungu, kumbe kweli Mungu unabadilisha wewe. Unabadilisha wewe Mungu wewe, unaangalia tu unasema Mungu kweli unabadilisha. Unabadilisha. Mikono yetu imepapasa. Imepapasa. Ikiangalia, ikishika, inauona uzima, uzima. Inauona uzima. Unaona uzima. Amen. Kwa kweli anasema tunawahubiri nini na kuwashuhudia. Tunawahubiri na kazi nyingine, ngoja nikwambie. Kazi nyingine ili niende moja kwa moja. Nilisema kuingiza imani. Hapa ninazungumzia kutoa ushahidi, kushuhudia, kuthibitisha. Unasikia? Kuthibitisha. Huwezi kuwa shahidi, huwezi kuwa shuhuda isipokuwa unashuhudia kitu ambacho umeona, umesikia, umeshika, umeonja. Hakuna chungwa tamu ambayo hujawahi kulionja wewe. Amen. Hakuna upupu unaowasha ambao hujawahi kukugusa wewe. Hakuna. Hakuna rangi nzuri ambayo hujawahi kuiona wewe. Ni kipofu ukasema hii rangi nzuri. Mwongo wewe. Umeona kwa macho yako, kwa masikio yako umesikia, unasema kweli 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 kabisa. Mimi ndio nasimama, mimi ni shahidi. Kuwa hapa anasema tutawashuhudia. Mpendwa, kuwa shahidi wa Yesu, kushuhudia wema wa Mungu, sio aliyotenda kwa mwingine, aliyotenda kwenye maisha yangu mimi, aliyofanya kwangu mimi mwenyewe, ndiyo ninayosimama nayo na kusema haya Mungu ametenda. Nasema kwamba sitamwacha, sio kwa sababu ametenda kwako. Ametenda kwako. Mpendwa, wasema Mungu anafariji. Hapana, sio kwa sababu kamfariji yule alikuwa na huzuni sana. Kwa sababu kanifariji mimi kwanza. Mimi kanipa faraja. Faraja. Baba anatusomeaga sana pale. Mungu wa faraja yote atufariji ili tupate kufariji wengine. Faraja aliyotufariji. Hakuna mama aliyewahi kutufariji. Hakuna mjomba aliyewahi kufariji. Hakuna rafiki aliyewahi kufariji. Hakuna wana, hakuna kitu kizuri ambacho tuliwahi kushika kikatufariji kama yeye alivyotufariji. Hey, ni mfariji wa ajabu, ajabu kabisa. Ajabu sana. Na kwa faraja hiyo basi, hata wakati wa huzuni, wengine wanapoinama, wengine wanapohuzunika, nyuso zao zinapokuwa zinaonyesha hali ya huzuni, sisi hatuonekani kuwa vile. Hapana, hapana, hapana. Hapana, sio wakati mwingine wanakufa watu wetu wa karibu hatulii, hatuwapendi. Sio hatuwapendi, tulikwisha kufarijiwa kabla wao hawajafa. Tulikwisha kufarijiwa. Mtu anaumwa, hutoi machozi, sio mpaka yatoke. Tunaumia ndani kwamba naye angefarijiwa kama mimi nilivyofarijiwa. Na kinachofuata ni kumwambia maneno ambayo yalinifariji mimi, kumpa taarifa ambazo zilinifariji mimi, ili kwa taarifa hizo naye apate kufarijiwa. Naye apate kufarijiwa. Tunamwabudu Mungu.
Ambaye sio tumemsikia kwa taarifa. Tulianza kuzisikia taarifa. Tulipozisikia taarifa ziliingiza imani ndani yetu. Zilipoingiza imani ndani yetu, uzima ukaingia ndani yetu. Haleluya. Mpendwa, kama mimi nasema Mungu nakushukuru. Kuna magonjwa mengine ya kipumbavu sana, ya kipumbavu sana, ya kipumbavu sana. Ya kipumbavu sana, hata uelewi ugonjwa huu umekujaje. Wa kipumbavu sana. Kuna ugonjwa sima kusikia unaitwa bawasiri. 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 Acheni. Ulinishika mpaka mwenyewe nilianza kutafuta unaitwaje. Ngoja nikwambie. Hata kama magonjwa mengine yanaaibisha na kuaibisha, ndivyo yalivyo. Pumbavu sana, pumbavu sana. Yaani ndio nasema dhambi pumbavu. Dhambi, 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 dhambi ujinga sana. Kwa sababu unakuja kukuta kuna magonjwa mengine yanakuja yanakukuta ambayo wala kabisa unasema na huu ugonjwa umekujaje huu jamani huu? Pendwa, ngoja nikwambie. Kuna vinyama vinaotaka kwenye njia ya haja kubwa. Au unakuta tu vimeanza kutoka. Uelewi vimetokea wapi? Mwanzo nikasema labda nikajibu kametokea bahati mbaya. Mpendwa, ilikuwa mwaka gani? Kwa 2010 na kama na 4 na 5. Labda bahati mbaya. Tunakwenda, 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 unahisi kama kamepotea. Silikwenda siku nyingi. Mpendwa, nimefika chuoni. Kalinoga, kaliongezeka kapili. Tumbo huku, tumbo huku. Mpendwa, mimi ndo nilianza kuzijua umuhimu wa bima za afya. Kwamba kumbe bima ya afya muhimu. Kumbe na penyewe nilikuwa nimepotea. Muhimu sio bima ya afya, muhimu nilikuwa na Yesu. Muhimu nilikuwa na Yesu. Pale nikasema labda hapa sasa bima, bima, bima. Pale inanisaidia. Ukitibwa kidogo basi unawahi kwa daktari hospitalini, unawahi hospitalini. Unawahi hospitali. Daktari anakuandikia dawa. Baada ya kuandikia dawa, unarudi unaanza kutumia dawa, unatulia. Sio unapona, unatulia. Unatulia. Nakumbuka siku nimeenda kwenye chuo na hospitali ya chuoni. Daktari akaniambia, okay, kwa tatizo hili nahisi kuna dawa unatakiwa upate. Sasa hapa dawa hizo hazipo. Pendo akaniambia sasa unatakiwa uende. Nikaenda kukufahamu na kwenye pharmacy moja, duka moja kubwa sana la madawa pale Dar es Salaam, inaitwa Nakiete. Liko Mwenge. Akaniambia nenda Mwenge ukanunue hizi dawa. Sisahau. Sisahau. Sijui kama nitakuwa nalisoma vizuri jina. Inaitwa Anuzo sijui au Anuzo. Ni tupo utafikiri risasi kama unaijua risasi. Tupo kwenye tulaba. Sio rangi mbili, ni linene kama kidole hiki, kama hiki kidole. Si hiki, kama hiki hapa hivi. Linene ila ni krimu iko mle ndani. Anakuambia hii ndio dawa. Hii ndio unatakiwa ukawa unatumia sasa unaweka. Mpendwa, kweli magonjwa yanadhalilisha hovyo, lakini unafika hapo unasema sio iliisha. Haikuisha. Nimekwenda, nimekuja nikarudi Mbeya, nimerudi nimekaa. Kuna siku nikakuta tu ni ile shughuli imeanza tena. Nakumbuka hapo nilikuwa siwezi kumwambia mtu kwamba nina ugonjwa naumwa shughuli fulani tu uelewi, kwa sababu hiyo mpaka kwenda chooni unaona ni shughuli. Nikamwita kakaangu nikamwambia, blaza, kuna shida imenikuta. Kuna shida imenikuta blaza. 1 2 3. Na bahati mbaya akaniambia ni pole. Sasa hapo inabidi uende hospitali sasa. Nikaenda hospitali. Na mimi kwenye hospitali hapo nilikuwaga ukweli naenda ili wanisaidie kujua hasa shida ni nini. Nikimaliza hapo na mimi nakuwa daktari, na mimi ingia mtandaoni, ingia sio wapi, na mimi nakuwa daktari kutafuta madawa ya kienyeji. Nikaenda hospitali. Hospitali daktari akaniambia unatakiwa hii njia rahisi ya kupona ni operation. Sema mimi kuchinja chinja mwili wangu ndio kitu ambacho hapana. Hapo hebu tuendelee kwanza. Akanipa dawa. Tukaendelea kwanza. Mpendwa, lakini kuja kuingia kwenye imani, kushikamana na mzee, hao unaona biashara ile haipo. Zile biashara hazipo, zinaona sema huyu ndio Mungu ninayeweza kumwabudu. Mungu ambaye anaepusha vinyembe.
Mungu wa kumwabudu.